Ilaha Muhammadur Rasulullah. Ala, yuko wapi sasa Minja? Mbona nawe kama unaweza weza njoo eh? Haya, tumepata ndugu zetu viziwi, lakini naona mkalimani amechelewa, Sheikh Ibrahim Minja. Tupo katika kuhitimisha. Cha kwanza kabisa, wallahi tumeona faida, hauwezi kuamini macho yako. Maneno aliyozungumza Amiri Hussein, na ukiambiwa zamani historia yake alikuwa ni mtu yupo katika music kesh kesh, maneno aliyoyazungumza leo Abdul Haj Miraj, Sheikh Abdul Miraj, maneno aliyoyazungumza hata sisi ambao baadhi hatujawahi kuingia kwenye music, tukiambiwa tuje tuyazungumze tunaweza tukashindwa, kwa sababu ni maneno yenye uhai, ni maneno ya fikra, ni maneno tumekubali kuyapa masikio na moyo, ni maneno mafupi lakini yana pointi kubwa sana. Ametuelekeza akhera, na ukijua ile dini ipo keshkesh, Allah mhifadh. Nimefanya maksudi, hebu tupe kidogo, lakini fikra imekaa, anauliza nikupe nini zaidi ya haya? Umeelewa kidogo? Ehe. Kwa hiyo mimi nasema wanaotoka huko na waomba waingie kwanza kwenye kazi ya dawa, kwa sababu maksadi al-khuruj islahi anfusina, maksudio ya kutoka ni islahi yako, yani maslahi ya nafsi yako, sio nyingine yoyote. Na hata alivyobainisha sahaba yule aliyosimulia kisa cha Rasulullah mti kupasua ardhi na kuja kushuhudia kwamba ni faida ya da'wa, yeye amelingania na sahaba kaongoka kaenda kueleza habari zile. Sasa basi, kama alivyokusha kusema katika tashkil, tuhudhurie katika marakizi za da'wa hizi, kuna uhai mzuri. Wanasema kifiqhi, maji masafi ni yale yanayotembea, yalotuama si masafi. Kwa hiyo na sisi tukitembea, mashallah, tutakuwa wasafi alal aqalli. Zamani Sheikh Omar, ukweli bwana, darasa la kwanza au chekechea mpaka darasa la tano, mimi nimesomeshwa na udhamini wa parokia moja ya Roman Catholic kule Tanga, na dhehebu langu tukienda na Sheikh Shafi tutamuonesha muujiza hajai kuona. Maana Sheikh Shafi yeye anajua hija iko Maka tu, basi kule kwetu kuna hija ya Wakristo. Sallu ala nabii. Kituo cha hija hasa si magari mengi tumeanza kuyaonea kwetu, kwa sababu Wakristo wakuja kuhiji pale na wanafanya tawafu, na usiniulize mara ngapi tawafu hiyo. Na mimi shai kutufu na mishumaa ile, alafu katikati amebebwa Bikira Maria, na tuna ile sala yetu, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Tuombe, tunakuomba baba, sijui baba nani. Haya sasa, umeshafahamu vizuri. Chakula kikija kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Hatujasahau, mimi nimepata mpaka kipaimara, nimeenda regioni, tumesoma vitu kama hivi sana tu. Hebu angalia chekechea mpaka darasa la tano, you can imagine nimepata mangapi. Na siri nilokupeni, nikupeni siri, miongoni mwa future ambition, my future ambition is to be, enzi hizo malengo yangu makubwa na kuandaliwa na parokia, ilikuwa natakiwa nipelekwe Ulaya ili niwe father, niwe padri. Na nilosoma nao mpaka sasa hivi ni mapadri, wengine wapo hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi ni mapadri. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu aliniongoa, basi mimi ni mtu wa kwanza nilianza kujipeleka madrasa Wakati nakwenda madrasa nikawa Ijumaa na uwezo wa kuhutubu, alafu Jumapili kanisani kama kawaida. Ijumaa msikitini, Jumapili kama kawaida. Na kwa sababu mwalimu yule alikuwa na hekima, alikuwa anambia endelea, usiache. Tena anambia ushaenda kanisani, usiache. Kumbe alikuwa ananitengenezea mazingira, ngelikurupusha mapema ngeshindwa. Walimu wenye hekima. Sasa mpaka nikatoka kule Tanga naja naendelea soma, akili yangu nilikuwa nasema ukisoma sana ndo pepo. Na miongoni mwa watu nilikuwa siwaelewi kabisa watu wa da'wa na tablighi hakikatan. Na bahati nzuri msikiti ulioanza kuniingiza fikra ni msikiti ambao ndo markazi ya sasa hivi. Pale wote wanaokuja wageni, pale ndo nilipokulia Sheikh mimi pale Mchikichini. Sasa watu wa dawa wana hekima. Ilikuwa kila mara wananipa bayana au kalam julus, sitting talk, ile mazungumzo ya chini. Na nikishapewa na kanyaga mwanzo mwisho, yani nawaponda, alafu wakishamaliza mashallah dawa yako achi, kesho tumpange bayana. Kesho tumpange bayana. Nasema watu nashambulia afu anazidi kuniweka tu hapa, habari zake kubwa. Walikuwa na fikra ya hali ya juu sana. Mtu mmoja anaitwa Shahidi Mubaraka, rafiki yangu mpenzi, siku miongoni mwa siku tunasoma katika halqa sote, akanambia wewe amiri wangu njoo nikwambie. Wewe si tunasoma wote hapa, ngambia ambia sasa wewe nakwambia, hebu nenda ile dawa siku zile tatu, nenda. Hawa jamaa unaoenda nao nakupa tambihi. Kwanza wewe utakuwa na maarifa kuliko wao. Unaweza ukampata Amir Darwish kabisa, isipokuwa zile jazba zako zote tia mfukoni, wewe kuwa mtiifu tu, kila wanachokuambia wewe sema nimesikia, nimetwii, usipinge na usifungue mdomo wako. Hata mimi nimeenda, we nenda, mimi tunasoma na we darasa kwa pamoja, nenda siku tatu tu, alafu niambie utapata nini. Tukaenda tatu za kwanza, ahbab, amiri wetu alikuwa Amiri Mkonde. Jambo la kwanza niliona kibarua. Unaona huu mkao aliokaa shekhe huu, masaa matatu kwa taalimu, nikaambiwa tukae hivi, anasema wataua mtu hawa. Miguu ikawa inauma. Hilo la kwanza. Siku ya kwanza kabla ya sala tukaenda kufanya tahsiri, kulingania watu. Habari zake mzito. Hapo tunaenda mazungumzo ya nje na amiri, sina mgunda. Hapo kazi ilikuwa inafanyika kwa uchungu mkubwa. Tulivyofika tunamlingania mtu aamke ili tukasali naye, akatoka yule bwana. Wakati tunaongea naye si bado hakujacha vizuri Mwandege huko. Bwana akatokea paka sijui alitokea wapi, wanagombana wakaanza kupiga kelele kwenye bati. Nilikimbia, alafu mimi ndo shehe, nilikimbia, wale wote hawajakimbia, kila mmoja anaomba dua la ilaha illallah Muhammadur. Mimi nimetoka mbio hatari. Nikajisema kumbe mimi sina imani na hofu ya makhluk. Umeona? Sijakimbia. Lakini siku ya kwanza sasa tunarudi pale markazi, nikaambiwa tukirudi pale markazi itabidi kutoa ahwali. Sawa, kuna ahwali. Sasa unajua zamani markazi ilivyokuwa kule Kiwalani, ile siku ya Alhamisi watu wamejaa sana. Kwa hiyo unajua, kwa sababu tulikuwa tunatokea siku tatu pale, kwa hiyo unajua kutoa ahwali Alhamisi, unarudi pale pale unakutana na umma ule ule. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuongea na watu wote wale. Akaniambia utaenda utaeleza ahwali, faida uliopata Maulana. Nikasema hawa wanijui, si nikatoroka. Nikarudi mpaka Mchikichini. Lakini cha mwanzo nilipofika pale, wallahi nikasema nahisi nilisilimu siku nyingi. Haya maneno nilisema pale, nilisilimu siku nyingi, lakini ilikuwa bado, wallahi leo ndo nimesilimu upya Islamu wa sawa sasa hivi. Tokea siku hiyo t-shirt na jinsi zikanikoma tena mpaka leo. Nikalinganiwa na bwana mmoja hatari sana anaitwa Sheikh Hassan Abasi. Sheikh huyu Sheikh Hassan Abasi usiombe ukutane naye.
Ni sahaba kivuli wa zama hizi. Alimfanyia mtu ziara Ilala mpaka Kahama kwake. Mtu mpaka Kahama, unaona mchezo? Si mchezo. Si mchezo. Mtu mmoja alinisimulia katika visa vyake, hajanisimulia yeye. Asema alienda kumlingania mtu aende njia ya Allah. Yule mtu akamtemea yule shekhe mate usoni. Watu wana suhuba za mihanga ya masahaba. Alipotemewa, unajua kafanya nini? Mashallah, mate ya mcha Mungu. Mate, wewe unaweza. Kesho kaenda kijana wake, anagonga hodi kutoka, anamkuta jamaa analia, ndevu zimejaa machozi. Akamwambia unalia nini shekhe? Akamwambia jana kaja amiri wangu, umemtemea mate usoni, amepata daraja kubwa na mimi hujanitemea, nitemee kwa yule bwana. Akaanza kulia, kwani mnataka nini nyie? Ambia uende katika njia ya Allah, hem twendeni huko. Au akaenda. Sasa huyu bana wallahi alilingania vikali mpaka nikaenda hizo siku 40 Singida. Yaani shekhe ana fikra kubwa, nilikuwa nampiga chenga. Alisema hapa Habibi Abdullah, asema hii kwanza kazi ya nani? Ya wanaume. Mnafiki anafanya nini? Apiga chochoro. Mimi naamini hivyo kwa sababu Sheikh Hassan Abasi alinishikilia nitoke siku 40 niende Singida. Hizo changa alizokuwa nikimpiga tupo mchikichini, namwambia Sheikh, mimi sasa hivi tuna mechi yetu tunaenda kucheza mpira. Hakati tamaa, oh mashallah, jambo zuri, jambo zuri sana. Basi twende mpirani, ukishamaliza tuondoke. Akasema mzee ananisindikiza mpaka mpirani. Nikasema hii hatari, atakuja kuua mtu huyu. Nikaenda siku 40 pamoja na Sheikh Hassan Juma na Idi Mubaraka, nilipata faida za hali ya juu sana na tukaitumia Singida. Kwa hiyo ni mambo mengi, tunamshukuru amepata fikra kama hizo na leo tumestafidi. Na hata siku moja tuko na Sheikh Saidi na Sheikh Shafii tulikuwa Chanika, tukaja kuzungumza kwamba ipo siku tutakuja kutembelea Ahbab, tutoke kwa pamoja, na tukaanza kutanguliza gharama zetu, tulimpa Abbas. Kwa hiyo Sheikh Abdul Pereka Karkuzali Markazi, kundi ya ulamaa ipo jikoni, tatumia muda. Na jana nilikuwa na fikra, nikasema, nilimpigia Sheikh Mchumia nikamwambia nina fikra, lakini sijamwambia. Na fikra ya mambo mawili. Fikra ya kwanza nilikutonya Sheikh. Fikra ya pili nikasema nataka nitumie muda pamoja na hizi media, japokuwa si kazi ya media, lakini kuiarifisha kazi yetu ya dawa, nini kinachofanyika huko. Maana watu wanaonekana ni udaruweshi tu, lakini habari zake kubwa wallahi. Kuna habari kubwa, hadith wala haraj, habari za hali ya juu kabisa. Baada ya hapo, ili tusichukue sasa wakati wa sala na wakati wa chakula, nitamalizia kwa machache. La kwanza, Sheikh Haidar tunaye, lakini leo ametupa udhur, anasema hali yake ya afya si nzuri ya kuzungumza, kwa hiyo tutampa udhuru huo. Lakini tunaye Sheikh Shafii. Lakini kabla ya hapo, tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akiruzuku afya na siha njema, tarehe 15 itakuwa ni ile hadhara ya Tanga. Safari hii kama tutaafikiwa kwenda, tutakatufanye msafara mkubwa sana, na kila aliofika katika busati hili, hata kama ni mara ya kwanza, asipoteze fursa yake. Si tunasemaga tunaenda kwa ajili ya Allah kulingania na faida, tunaenda hatuna kitu, tunarudi mifuko imejaa na furaha zimejaa. Na safari hii ziara itakuwa kubwa zaidi. Safari hii ziara itakuwa kubwa zaidi. Hafla yetu itakuwa ya siku moja, ili tutembelee miji mbalimbali na misikiti mbalimbali. Lakini mashehe tunao, makari tunao, na kule Tanga kuna milima ya ajabu, na ninaweza nikasema pengine miongoni mwa miji ya Tanzania Tanga nayo inaongoza kwa milima ya Usambara. Sasa kupitia jambo hili, mashehe waende kwenye vilele vya milima kule, wakatoe maneno yao, wakasome aya zinazohusiana na majabali kule, pengine tukafanya dawa kwa njia hiyo, mambo yakawa makubwa. Lakini pia ni nchi au ni mkoa ambao una neema sana, neema ya matunda, neema ya nini, na vitu kule ni rahisi. Kwa hiyo tukibadilisha ile weather, hali ya hewa itapendeza sana.
Kwa hiyo tunasema hii ni siaha, tunaenda kidini lakini na kuenjoy ndani yake. Tunaenda kidini na kuenjoy ndani yake, lakini pia tukikuta wajane, mafukara, inshallah tuwasaidie. Haja kubwa ni dini, haja kubwa ni dini, lakini pia safari hii tuende na azaim. Kila mwaka tunavyosafiri basi tujue tumeanzia wapi, tumeishia wapi, ili sehemu zote hizo tuache athari, kwa sababu hakikatan tumeshakubalika na watu wanatufuatilia. Kwa hiyo tuwapeleke dini, tuwapelekee dini, na watu wanatizama mpaka Marekani kila siku. Msafara wa mwaka juzi, mtu mmoja, Shekhe, nimeiona ile safari yako ya juzi. Ya juzi hiyo ya miaka tele, ya miaka tele. Wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Fikra yetu ikiwa moja, kuna kitu kitatengenezeka insha Allah taala. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunatarajia tarehe 15 ndo tupo kwenye tukio, na busati lijalo insha Allah nafikiri tutaliweka katika target vizuri zaidi. Tutaliweka katika target vizuri zaidi. Jengine tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia busatu leo atupitishe kwenye uchaguzi uwe salama salimini, amani iendelee kutawala, kwa sababu angalia tulivyosikia furaha hapa, angalia chuma cha Mkuranga leo kavurugwa kweli kweli chuma, nashangaa sijamtunza. Unajua, kwa sababu anajiamini, akili yake iko sawa, kuna amani. Sasa wasitokee watu wachache wakatuharibia amani yetu katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mashehe, kwa nafasi zenu na dua zenu za infradia, muombee utaifa tuwe na amani kwa maslahi yetu sisi. Apite atakayepita, sisi hatuhusiki huko, lakini hii neema ya utulivu iendelee kudumu. Sisi tayari tuna vita nyingi, huo umaskini tu unatosha, hayo maradhi tu yanatosha. Sasa amani iendelee kubakia, na nina imani amani ikiendelea kubakia, vipaji, talanta, malakatu, vipaji vingi vitazidi kujitokeza, makari wengi watazidi kujitokeza, watoto wengi wa Kiislamu watazidi kujitokeza. Kwa hiyo pia tunachukua fursa hii, na ndio ilikuwa hutuba ya Ijumaa leo, Waislamu tukashiriki kura, lakini pia mbali ya kura, amani maeneo matano kila mmoja ahakikishe kuyatoa kwa binadamu yoyote bila kujali dini yake. Mpe mtu amani katika heshima yake, ni jambo la lazima. Mpe mtu amani katika moyo wake, mpe mtu amani katika viungo vyake, mpe mtu amani katika familia yake, lakini pia katika mali zake. Bila aksi ni uharibifu. Mwenyezi Mungu atubakishie amani. La mwisho, tumuombe Allah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi ni mengi, maradhi ni mengi, hadithi wala haraj. Min sayyal asqam, miongoni mwa maradhi mabaya yanayotrendi sasa hivi kuna maradhi 12, lakini nitayataja maradhi 11. Katika dua zako za infradia usisahau kumwomba Allah jalia haya maradhi ya kuepushe nayo. Ukipata haya maradhi kila siku wewe utakuwa unalia, kwa sababu utakuwa na amal, utakuwa na hope, utakuwa na uhakika wa kufa anytime. Kifo kimefanywa ni siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indahu mafatihul ghaib, ana secret zake, ana siri nyingi sana, na hakuna leakage katika siri zake Allah. Maisha mabwana hayaendi sharti iwepo siri. Dunia yote mnavyoiona hii inaendeshwa kwa siri na password. Ndio maana kuna siri zake Allah, hata malaika kaabania hawapi ngo. Hakuna kipenzi cha Allah kama Mtume Muhammad, lakini kuna siri zake hata mtume ampi. Tumeelewana eh? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ana siri zake, ampi sahaba hata mmoja, na kamteua mmoja kwa ajili ya kuhifadhi siri zake. We siri yako ni ipi? Mtu yoyote ambaye hana siri, baba ambaye hana siri, hafai kwa familia yake wala hafai nje ya mujtama. Ingekuwa sio siri, hata hapa tusingekaa salama. Inawezekana, wallahi, msibishe, pengine mmoja wetu miongoni mwetu mwanga swa mchawi. Tumeelewa? Na kama kuna mchawi mmoja anyoshe mkono kwa ajili ya Allah. Hamna mchawi hapa. Lakini kwa sababu ya siri wote tunadhaniana vizuri.
Wewe unajuaje msikitini unaingia naye mwizi wa viatu, na ukimuona Allahu Akbar, jamaa mjahidina, mwizi mwizi. Lakini kwa sababu kuna siri, miongoni mwa siri za Allah, yale mambo matano katika Suratul Luqman, anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi ya mtu itafia wapi. Hii siri jamanini, na hii siri mpaka mitume wengi wamefungiwa. Nabii Idrisa yupo sehemu kwenye chumba kajificha, hajui, maskini anakufa na njaa. Nabii Idrisa alikuwa hajui. Nabii Adamu anamtuma mtoto wake Shith kwenda kumletea dawa, anakutana na Malakul Mauti, ambia mzee, muda ushaisha. Hawajui, mufaja, siri. Aya, wewe leo ungekuwa unajua ukikanyaga Mbagala we ndo unakufa utafia kule, ungeenda Mbagala we ungemsumbua sana Malakul Mauti. Shehe, twende Mbagala, ambia wewe una mchezo huko, sikanyangi shekhe. Siri. Sasa tukihitimisha tupate jamaa ya pamoja. Haya maradhi ukiwa nayo hujaambiwa utakufa lini, lakini yatakuwa yanakusawijisha. Kwa hiyo tunamwomba Allah tufe bila kupitia mtihani huu. Semeni amin. Bila kupitia mtihani huu. Haya maradhi katika dua zako muombe sana Allah akuepushe, ni katika maradhi mabaya mno. Kuishi kwa matumaini ni jambo gumu kweli kweli, iwe tu ghafla. Maradhi ya mwanzo, amradhu saratani, maradhi ya kensa. Kuna kensa ya damu, kuna kensa ya prostate cancer, tezi dume kina mama, kuna shingo ya kizazi, kuna kensa ya titi. Kuna kensa ya titi. Hivi sasa nimepata dawa moja nzuri. Kabla sijapata dawa, mjomba wangu huyu hapa, mama yetu mpenzi alikufa kwa kensa ya titi, mke wake yeye. Mpaka juzi nilikuwa nasema, maana kipindi hicho anakufa mimi bado maskini mmoja tu, miskinun wahid. Juzi nilikuwa nazungumza na mama pamoja na mke wangu mkubwa, tukimtaja nikasema mama yetu yule tulikuwa tukimuita Mama Abdu, kasema alivyokuwa mwingi wa kushukuru, kipindi hiki ingekuwa katika hali hii ingekuwaje? Natamani angeniona katika hali hii. Na ule utu wake katika watu walompokea kaburini, na mimi niliingia kote, sijalia, nililia pale, nikasema ndo kaondoka, mcheshi kweli kweli. Ilikuwa kama masiara tu, kama masiara tu, ikamaliza kensa ya titi. Haya ni katika maradhi mabaya kabisa, na sasa hivi yametrend. Muombe Allah katika dua zako akuepushe wewe na kizazi chako na maradhi ya saratani, na kushikamana na mambo ya dini na Qur'ani. Inna lanansuru rusuluna in tansurullah, hiyo ndio yansurukum, inaingia humo kote. Tukimshika Allah atatunusuru na majanga kama haya. Maradhi ya pili yanaondosha watu kwa ghafla. Haya ni maradhi ya BP, ya pressure. Haya yanaua watu ghafla. Hatuna muda ya kuyahesabia. Unamkuta mtu ana viashiria vya maradhi haya na anakunywa maji baridi mpaka moyo unaganda katika kupiga. Hatari yake kubwa sana, hatataki one time. Maradhi ya pressure yakianza, dalili yake ukipanda hizi ngazi unahema, moyo unaenda mbio, we tarajia kupooza kwa ghafla, yote tarajia, mishipa ya saktatu dimaghia kupasuka. Vitu vya pressure hivi ni vya kumwomba Mungu aweke nayo mbali. Na maradhi ya aibu aibu, mitume wa Allah walikuwa hawana. Maradhi ya aibu mitume wa Allah walikuwa hawapewi. Maradhi mengine ambayo yanasababisha saratani na hemorrhoid, maradhi ya ulcers. Ukisikia mtu ana vidonda vya tumbo, nyewe mnavichukulia kawaida, ile ni kensa ya utumbo. Maradhi ya nne ni arthritis, mabaya, maradhi ya mifupa. Maradhi ya tano ni fibroid, haya nayo yanaleta kensa, uvimbe katika matumbo ya kina mama. Maradhi ya sita hayo. Ya saba ni maradhi ya sukari, diabetes. Sukari ni katika maradhi mabaya, yanazalisha pressure na wale watu wa sukari wananielewa zaidi nikisema hivi. Kuna kipindi uli vyote vilivyokuwa vizuri, shida mtindo mmoja. Maradhi mengine urinary system, haya yanazalisha mpaka PID kwa kina mama, UTI. Usikubali kuwa na vitu kama hivi. Maradhi mengine ni maradhi ya prostate, tezi dume. Hii inaondosha watu sana hii.
Hii watu wanakufa kweli kweli, pamoja na maradhi ya ukimwi na maradhi ya mashetani. Kupitia jambo hili na kupitia hitimisho hili, kwa umuhimu wake kwa sisi tulokuwepo hapa, ukimwona ndugu yako ana maradhi ya saratani, kensa zote tumeandaa dawa mbili. Kwa watu wa Busat watapata upendeleo. Kuna mimea miwili natamani niifanye sadaka tinjaria. Kuna vitu Jumatano hii Sheikh Omar alinipigia tufanye record. Kuna vitu nilitaka nifanye physical, kuna vitu nilikuwa nitaka niweke wazi, na ingekuwa ni sadaka yangu kubwa sana wallahi. Kuna vitu ilikuwa nikuonesheni, alafu dunia nzima watu wote watengeneze wenyewe. So kuna baadhi ya material nimeyaachia kabisa. Hizi dawa hizi, maradhi mabaya kama ya saratani, hii ilimponyesha Mkenya mmoja. Mkifuatilia video zetu ili trendi, mamilioni walitizama video ile, na si mmoja, wengi. Basi kila nikishikaga hii kopo namkumbuka yule mamangu, mke wa mjomba wangu, kila nikishika. Wallahi leo ni siku ya Ijumaa, kaja binti, na si mmoja, ila huyo namtolea mfano. Lile titi lake, kile kichungo kimeisha, limejaa mabuje. Yaani ukiona tu titi limejaa mabuje, hiyo hatari. Ana saratani huyo wa kwanza. Akapewa dawa pake nusu afe huo uchungu wake. Huwezi kupaka dawa moto hapa katika nanili. Akawa anakuja analia kwa sababu wengi wanaondoka. Nilimpa chupa moja mpaka leo mzima wa afya. Yule mwingine alikuwa anajisaidia hapa mabwana. Yule Mkenya anajisaidia kwa hapa na watu wengi, kwa sababu amepata saratani ya bawasiri. Inauauma bawasiri, wanaijua nikisema bawasiri ni nini. Basi alitumia hii dawa akarudishwa ile hali ya kawaida kabisa kabisa. Sasa imepata na mpinzani wake. Hizi dawa za saratani walokuwepo kule wazingatie, na nyinyi pia zizingatieni dawa hizi. Yaani ukija hapa una dada yako, una mjomba wako, una shangazi wako, mtu wa karibu yako, usiende mbali. Shekhe, huu unga na haya maji nitakupa, na ukitaka pia nitakufahamisha hii formula, kwa sababu haya maradhi mabwana, tukiamua kuyatibu kifamasia, uwezo huo kwanza hatuna, ni pesa nyingi, maradhi makubwa haya. Kaja mzee mmoja Kiarabu kutoka Arabuni, ana kensa ya ulimi, subhanallah, akifungua mdomo hapa wote hatukai shekhe, hatukai. Kuna mjomba wangu mimi, mjomba wangu ndugu yake na wajomba huyo, mjomba wangu huyo, mimi niko mdogo, akanipandisha naye niende Tanga, alikuwa na kensa ya ulimi, basi zima linanuka usawa unaotoka katika mdomoni mwake, alikufa njia nzima. Mimi nilikuwa mdogo, namshuhudia anatapika tu muda wote, ananunulia mimi vitu maskini, ananiambia kula. Sasa mimi nilikuwa mdogo, mbona yeye hali, kumbe saratani inauma vibaya, yani asikia ya maradhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupenda, ametubainishia kila kheri. Anasema Mwenyezi Mungu kwanza tadau ya ibadallah, tibianeni. Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi ila kila maradhi yana tiba, nasi tunasema sadaka Rasulullah. Sasa Waislamu wenzangu, mimea hii kuna maradhi ya saratani, hadithi ndefu, Sheikh Shafi tutakuja kumwambia siku moja aichambue. Jitibieni na vyeusi viwili. Tena tunamwambia Sheikh Shafi kabisa, maarifa unayo, chungulia vizuri vitabu vya tiba hivi, tusaidie umma. Hali mbaya sana, hali ni mbaya sana. Hizi hapa dawa mbili hizi, tumalize dawa zingine ambazo zimesaidia watu, na hizi watu nimewaelekeza wengi, na leo nitaelekeza moja tu. Jamani, mtu yoyote ukimuona amevimba miguu, macho ya njano, shauri ya figo, chukua mafuta aina tatu pale Kariakoo utapata. Ala rasihim habati sauda, chukua mafuta ya habati sauda. Kitu cha pili, chukua mafuta ya kasti, wewe mwambie tu nipe kusti. Mafuta ya tatu, Union Oil. Unatengeneza kitu kinaitwa zait mujarrab. Ukiyafungua hapa harufu inaenea huku kote. Hii ni dawa one time inatoa sumu, yani ile njano yote uioni. Si akojoi mtu wa figo, anaenda kukojoa. Anaenda kukojoa. Dawa yake hii huwezi kumtibia mtu maradhi ya kidney, sharti kwanza atoe sumu. Sharti atoe sumu. Akishatoa sumu ndo dawa hizi mbili. Hii ishakuelezeni sana mambo ya naanaa pamoja na hii. Hapa katika Busatu leo nitafanya takrima. Kama kuna mtu Amezidiwa mpaka anafanya dialysis, ameshatobolewa, anatolewa maji ya tumbo kwa siku, haruhusiwi kunywa hata lita, huyo kafikia pabaya. Yaani nasema wazi, mtu mmoja kwa sharti, kama ana mgonjwa huyo, nataka akampe leo hizi dawa, alafu busatu lijalo aje atupe ushuhuda, atapata ushuhuda wa kuponyesha mgonjwa wake. Shekhe, tutakupa yule tena, anampa kabisa Sheikh Hassan. Wiki ijayo atuletee ushuhuda, ataleta ushuhuda mzuri kweli kweli. Tunasema hizi ni asilimia 99, asilimia ya 100 ni ya Allah. Asilimia ya 100 ni ya Allah. Shekhe, hizi dawa tunampa Sheikh Hassan. Kwa hiyo mtu mwenye problems ya alkidney au kidney stone au issue ya ini au bandama, shekhe, hizi hapa dawa zake tatu hizi. Barakallahu fikum. Je, tunakuomba ushuhuda. Kwanza tuambie mgonjwa yukoje kwanza. Sije ukawa umeenda kumpa mtu mzima, yuko hali gani kwanza tuambie.
Mgonjwa huyu huyo mara nyingi sana, shida siku nyingi sana, yaani kila kitu
Naam. Aha. Aha. Sawa.
kila kitu.
Yuko hapa, yuko mkoani. Sasa tunataka kabla ya kutumia apime kiwango cha sumu, alafu akishatumia Ijumaa uje utuambie sumu zimepunguaje na ile njano yake, au kama inawezekana uje naye, lakini ungempiga picha tuone kabla hajaja hapa, tuone uvimbe wa tumbo ili kupata yakini ya dawa hii. Ngoja tumalize, alafu utaniuliza infradi kwa sababu hatujasali. Ngoja twende, alafu tutarudi. Dawa nyingine nitatoa dawa mbili jamanini, Hizi dawa zishikeni. Kuna dawa namba 3. Dawa namba 3 ni dawa za matatizo ya moyo. Sisi Waislamu tunazana sisi. Dawa za moyo nitakutajia moja tu. Hapa ndani yake kuna tunda linaitwa amla. Anayeweza kuandika amla sasa hivi tu katika internet, ili tunda linapatikana India.